Inawezekanaje? Na mzigo wangu utakuwa umeenda wapi? Mbona asubuhi mimi nimeoga, nimefanya kila kitu kwa mke wangu.
Habari yako kaka?
Safi, sijui za kwako.
Sasa hapa mimi nilipo nimepotea. Sasa na kwangu kuna mtu amenielekeza alama yake kubwa na ofisi ya serikali za mitaa.
Ah. Sasa kama umekuja na maelezo hujapotea kakaangu. Unaiona hii njia kubwa? Hii barabara kubwa unaiona hii?
Naiona.
Sasa hii unanyoosha. Sawa. Pale mbele utakuta nyumba nyeupe kubwa. Ipite. Unatembea na hii road kubwa. Utakuta daraja. Teremka daraja lile. Sawa? Mbele kidogo kuna msikiti. Upite ule msikiti. Kwa mkono wako wa kulia huko utakuta fremu. Fremu za maduka.
Ah, Eh.
Pale pale kwenye fremu pale. Ndio hiyo ofisi ya serikali ipo pale.
Basi mimi sana nashukuru.
Ah.
Asante. Ila nimependa ukarimu wako. Nashukuru sana bwana.
Basi haina shida.
Ah, haina shida.
Ah, safari njema.
Ah.
Vipi mwanangu?
Freshi, vipi wewe?
Yule ulipishana naye pale unamjua?
Ah, yule jamaa hapana, yule simfahamu. Vipi, kuna tatizo?
Nimeona unasalimiana na mtu mgeni ambaye umfahamu kwenye huu mtaa. Kwa sababu hata mimi nimekutana naye then kwamba nikampisha, nimemkwepa, yani asiniulize ulize maswali.
Huo ni moyo tu wa mtu. Kwa sababu yule jamaa naona hana matatizo kabisa. Alikuwa anaulizia serikali za mitaa. Sawa.
Ndio.
Nimemwelekeza ameelekea huko. Kwa hiyo sasa sijajua wewe ulikuwa na wasiwasi na nini.
Sawa, ila mimi simuamini sana mtu mgeni kama yule, na ndio maana mimi nilipokutana naye nimemkwepa.
Ah. Sawa, ni mawazo yako. Ila yule mbona mimi nilivyomwelekeza kanishukuru. Anaonekana kabisa ni mtu mwema yule. Alafu wewe sio kawaida yako kuongea na mtu mgeni. Mimi unanifahamu?
Wewe sikufahamu. Ila yule bwana ndo amenifanya mimi niongee na wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe nimemkwepa jinsi alivyo. Nikaona wewe jamaa umesimama naye vizuri na mmeongea vizuri kabisa. Na ndio maana nikasimama na wewe kuongea na wewe, lakini mara nyingi wageni kama wale siwaamini amini sana kabisa.
Basi sawa, mimi nimemalizana naye. Na kuhusu kuongea naye mpaka mtu mjue, hizo zama zimepita. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sijaona sababu ya kumkatalia kama wewe ulivyofanya. Kwa hiyo mimi ngoja niende hivi. Ila kakaangu nikusihi sana, tusaidiane bwana.
Basi hamna neno ndugu yangu.
Basi poa.
Tuko pamoja kaka.
Fresh.
Kuwa makini.
Ah.
Inawezekanaje? Na mzigo wangu utakuwa umeenda wapi? Mbona asubuhi mimi nimeoga, nimefanya kila kitu kwa mke wangu. Sasa mzigo wangu umeenda wapi? Hii inawezekanaje?
Kaka. Sasa unastuka nini?
Eneo nini? Nilikuwa niko mbali. Yaani nilikuwa najiuliza sasa nangu na awaki kwa sababu nilitoka maeneo fulani nilikuwa nimepotea. Kwa sababu nilikuwa najua nilikuwa kwamba kuna nangu na awaki. Sasa nimekuja niko kama surprise yani.
Ila kaka unazidi uzembe. Kwa nini usinitafute kwenye simu?
Nimekutumia message ujibu. Sasa mimi nifanyaje?
Message sio rahisi, ungepiga tu simu.
Sasa nipige na makosa gani? Nipige na makosa gani? Mimi nimetumia message alau na nini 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 tu.
Sema hamna kitu kilichoharibika. Mimi naishi huko ambako ninatokea. Sema sasa hivi naenda dukani. Kwa hiyo inabidi unisubiri tu hapo, nenda kakae pale tu kivulini, nikirudi dukani tuongozane tuende tu nyumbani.
Na hiyo naona limeisha.
Haya sawa.
Ah, maana ana kwenye tofali hapo.
Haya sawa.
Leo leo.
Oya brother, vipi?
Sasa utaelewa vipi wakati uko mbali namna hivyo? Eh? Hivi utajua mimi napatwa na nini?
Shida nini?
Ndugu yangu, mimi kuna mtu napita kunitafuta. Yaani amenifanya vibaya sana. Toka nizaliwe hiki kitu mimi ndo nimeanza kukiona leo.
Shida nini sasa tuzungumze?
Kuna jamaa nimekutana naye. Akaniomba nimuelekeze mazingira ambayo yeye anataka kufika. Lakini cha ajabu nimemuelekeza, tumepishana tu. Nimeangalia sehemu zangu nyeti, hamna. Hamna, yani hapa hamna kitu.
Afu brother, isitoshe hapa mtaani mimi kuna sio kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kusikia taarifa hizi. Wewe kama mtu wa tatu hivi. Na sio kwamba hapa tu, hata mitandaoni hii swala nimeshatapakaa tayari. Sasa sikiliza brother. Mimi nitakusaidia kitu kimoja. Dama kwa dama, bega kwa bega. Tuongozane hapa, tupite tunamtafuta huyo jamaa. Twende tukamtafute. Na tukimpata brother, mimi tukimpata mshikaji kaza naye. Twende tukamtafute.
Huyu hapa jamaa.
Huyu hapa nini?
Usijifanye kama hujui. Hebu mrudishie jezi zake bwana huyu.
Nyeti?
Oya bro. Sikia. Mimi pale nimekuelekeza kwa heri kabisa. Tena nimetumia ustaarabu mkubwa tu. Hivi mimi kosa langu ni nini? Kukuelekeza? Mimi naomba nirudishie nyeti zangu bwana. Ah.
Oya wewe. Babu, mrudisheni nyeti zake kabla sijakupasua.
Huyu kwa mimi kana naye, umeona? Kana naye mimi nimemuuliza nani ni wapi? Tena ananiambia habari na neti tena. Habari na neti. Nashindwa kuelewa.
Sikia. Wewe sikia. Unaona huku? Wakati nakutana na wewe muda ule, huku kila kitu kipo vizuri. Sawa? Nimpishana na wewe tu. Huku kila kitu hamna. Blaza, kama nimefanya kosa wewe kukuelekeza.
Mrudisheni nyeti zake kabla sijakupasua.
Jamani, wewe. Vipi? Amka kaka. Vipi?
Mke wangu. Huyu jamaa mbaya sana.
Kafanyaje?
Mimi nimetoka nyumbani nikakutana na huyu jamaa. Akaniomba nimuelekeze serikali za mtaa. Nikamwelekeza vizuri tu. Nilipopishana naye huyu jamaa, nacheki vitu vyangu hamna.
Unasemaje?
Huyu jamaa mbaya sana.
Mume wangu.
Mimi kwa nini naye, umeona? Ana naye amuuliza kuna nini, anataka wapi? Umeona? Sasa ndio nimekuja hapa.
Mume wangu. Unakumbuka asubuhi nilikwambia kuna mgeni leo nataka nimpokee? Ni kaka yangu ambaye ndio huyu, na hizo tabia hana hata ni hajawahi kukaba, hajawahi kuanga, hajawahi kufanya yani mambo ya ajabu ajabu tu hana. Nashangaa unasema eti amekujeje au ulienda kunichiti wewe umeibiwa, yaani uko wamekuchukulia hizo nani mali.
Ina maana huyo ni kaka yako?
Ni kaka yangu ndio. Mume wangu.
Afu isitoshe,
Hebu naomba ufunguke uongee vizuri.
Isitoshe, ni hata huko nilikotokea huko nimesikia kwamba kwenye mtaa hapa kuna mambo yameingia. Kupoteana na nyeti watu kama hivi hivi. Huko ulikotokea kabla hujakutana na huyu, hakuna mtu mwingine ambaye uliopishana naye?
Sikia. Wakati namuelekeza huyu.
No,
Eh.
ndio huyu.
Kwa bwana, naomba umrudishie mume wangu zana zake. Umenielewa? Mrudishie mume wangu zana zake.
Zana zake?
Ndio, mrudishie
Nasikia. Wakati nakutana na wewe, uliniambia wewe una mashaka na huyu. Kumbe ni uongo.
Na kama huyu ana na mimi, yaani mimi ndo ana wasiwasi naye. Unaona? Tokea mimi wakati natembea, huyo alikuwa ananifuatilia. Unaona, tokea wewe nifanye kwa mimi anifanyie mimi. Alikuwa anafanya ajue.
Nisikilize. Naomba ufanye hicho nilichokuambia. Mrudishie mume wangu zana zake. La sivyo utaenda kuishia jela.
Jamani, hakuna haja ya kulumbana lumbana. Leo tupige mayowe hapa sasa hivi, wananchi waje ili tumuue huyu mtu.
Ukiwaita wananchi waje hapa, wakimpiga watamuua. Sawa? Alafu mume wangu hatapata vitu vyake. Sasa mimi ninachokitaka arudishiwe kwanza vitu vyake alafu ndo apelekwe jela. Huyu sio wakufa, akafunzwa huko.
Mimi sijachukua vitu vyake huyu. Kama hamuamini, nipigeni comment.
Wewe bwana,
Mke wangu, ujue vitu vingine sio vya kutumia siasa. Yaani mimi naona kabisa huyu jamaa bila kumpiga huyu, mimi sipati vitu vyangu hapa kweli.
Mume wangu. Huyu asipigwe. Mimi naona kabisa una uwezo kufanya hicho kitu mume wangu akarudishiwa vitu vyake, ukarudishia vitu vyake. Naomba ulivyofanya mwanzo kuvichukua na ufanye hivyo hivyo umrudishie.
Ndugu yangu, mimi siwezi kufanya hivyo vitu.
Vipi?
Vipi mume wangu, vimerudi au?
Wewe bro, kweli zimerudi?
Zimerudi mume wangu.
Hizi hapa.
Asante Mungu.
Oa.
Hakuna haja ya kupoteza. Kama nimefanikiwa kurudi.
Shemeji, Usimpige.
Sikiliza. Subiri.
Mwache.
Huyu sio wa kupigwa. Sawa. Huyu ni kumchukua kumpeleka polisi.
Hapo hiyo ndo neno.
Sasa tusikae sasa, tunapoteza muda.
Tuondokeni.
Hapa aje ni kumkamata na kumpeleka huko.
Mchukueni.
Jamani samahani jamani, nina familia mimi jamani.